Simba kwa mwaka huu tuna jambo letu kwenye ligi. Na ukitaka kuhakikisha hilo angalia tangu Benchika ingie. Simba mpaka sasa hivi kufungwa amefungwa mechi moja. Sawa, mechi ya nyumbani na amesuluhu mechi za nyumbani. Mechi za ugenini zote Simba kashinda. Hajasuluhu hata mechi zote. Umeelewa eh? Za nyumbani ndio Simba amesuluhu mechi mbili. Lakini mechi zote za ugenini Simba ameshinda. Hao Prison wanaokuja kukutana na Simba Morogoro. Sawa, kwake tulimpiga 3-1. Alafu mwalimu alikuwa Robertinho. Sasa hivi kuna Benchika anaenda kuchezea pale pale Morogoro. Kwa hiyo mwaka huu kwenye ligi hatuna utani, tuna mwalimu, tuna benchi la ufundi bora. Kwa sababu Benchika huwa anaangalia aina ya pichi ili akupangie timu na mfumo wa kucheza nao. Anaangalia aina ya pichi na aina ya timu anayokutana nao na mifumo mnaocheza. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mwenye mbinu nyingi, anajua kuisoma timu pinzani. Ndio Mr. Benchika alivyo. Kwa hiyo mimi naona kwenye ligi mwaka huu tuna jambo letu. Regardless tuna vipolo. Vipolo kitu cha kawaida. National ana vipolo 10 nyumbani kwao. Ndio kwanza akapunguza kimoja jana. Umeelewa? Kwa hiyo ana 9 vilivyobaki. Kwa hiyo timu za klabu bingwa kuwa na vipolo vitu vya kawaida. Huyu Azam yeye ametangulia tu. Azam si unamjua. Wewe unaweza ukakaa huku mechi 4 uchezi. Yeye anacheza lakini bado akuache pointi nyingi. Kwa Azam ni mtoto mdogo tu. Juzi umeona amesuru na Prison, amekuja sisi tumetulia, yeye kasuru na Prison na kasuru na nani? Na Tabora, ambao Tabora alifungwa 4-0 na pale pale nyumbani kwao na Simba pale pale Tabora. Kwa hiyo sisi, mimi sina wasiwasi na kikosi changu kwenye ligi. Na wachezaji wa ligi ninao, na wachezaji wa kucheza kwenye pichi mbovu, na wachezaji wa kucheza kwenye pichi nzuri. Kuna kina Karabaka pale, kuna kina Chasambi. Umemwona Chasambi huyu? Tayari ana goli klabu bingwa. Nitafutie mchezaji wa ndani wa Yanga, hawa wadogo wadogo waliowanunua mwenye goli klabu bingwa.
Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa. Hii mechi inayofuatia mtashinda ngapi pengine prediction ya ligi?
Ya ligi au ya klabu bingwa? Mechi ya ligi huwezi ukasema unashinda ngapi ule mpira, na ili duru la pili kila mtu anapambana. Timu zinapambana zishuke daraja. Kwa hiyo mechi zinakuwa ngumu, isipokuwa Simba kupata matokeo ni kitu cha kawaida, yani ndio lengo letu. Kama tulivyoenda kanda ya Ziwa, umeona target ilikuwa ni point 12, tukaenda tukapata zote point ngapi? 12. Umeelewa eh? Ingawa hii mechi na Azam tukaja tukatoa nini? Tukatoa sare, lakini ile ilikuwa sio mechi ya kanda ya Ziwa, ile ilitakiwa ichezwe Dar es Salaam. Sema ilipelekwa kule kutokana na nini? Kutokana na viwanja. Kwa hiyo mimi sina shaka na Simba kwenye ligi.
Na kwa ligi klabu bingwa mnaonekana kuwa na nguvu sana kuliko ligi ya ndani. Kwa nini?
Unajua asili ya mnyama Simba? Kibaiolojia, unapomzungumzia mnyama Simba, kwanza unatakiwa ujue kwa nini Simba ilibadilishwa jina kutoka Sunderland ikaitwa Simba. Kwa nini wazee walichagua Simba? Kwa nini wasitumie Eagle? Kwa nini wasitumie Leopard? Kwa nini wasitumie Nyati? Kwa nini wasiite Simba Tembo? Kwa nini waamue waite Simba? Simba ana tabia zifuatazo kibaiolojia. Simba huwa kwa kawaida kucha zake zinachomoka. Sawa, kutokana na nini? Zinachomoka kwa stage. Ina stage namba 1, namba 2 na namba 3. Yaani kutokana na hatari anaoenda kukutana nayo. Simba anapokutana, mfano anaenda kumwinda swala, Simba hawezi kutoa mikucha yote eti aanze kumkamata nyati. Na ni swala. Lakini Simba anapoenda kumwinda nyati, ndio kucha zote zinafanya zinatoka, akili zote na nguvu zote ndo anazitumia, kwa sababu anajua anamuinda mnyama mkubwa, mnyama mwenye nguvu. Kwa hiyo ili ni muini, lazima nitumie kila kitu changu, akili zangu, nguvu zangu, kucha zangu zote ndio kumkabili nyati ili amwangushe, ili watoto wake wale. Lakini Simba ndo sawa na mnyama Simba. Kwa hiyo Simba akija kwenye ligi huko anacheza na viswala swala, ndio maana unakuta anatumia nguvu ndogo, mpira wa kawaida. Lakini Simba akienda klabu bingwa kule tunaenda kushindana na manyati. Ndio maana unakuta Simba siku zote anakuwa tofauti. Yaani akija huko anacheza mpira huu, akienda kule anacheza mpira tofauti kabisa. Hii ndio Simba Sports Club. Na hii imekuja kuprove. Umeona Yanga? Simba na National sare mbili. Si Kairos tumepata sare hapa. Yanga kaenda kapigwa pale pale. Kwa hiyo ndio Simba ilivyo.
Okay, shukuru sana kwa time yako.
Asante sana.